Na ripoti ya shirika la USAID mwezi wa Septemba mwaka huu, wahudumu wa afya wameelezea kuwa visa hivi vinachangiwa pakubwa na ukosefu wa maarifa miongoni mwa wanawake wajawazito ambao mara mingi hawatembelei kliniki wakati wa kipindi hicho cha ujauzito.
Jukumu ya wazazi wanapokuwa wajawazito ni vizuri wakuwe wanaenda hospitali zetu ili waweze kuelekezwa vile wataenda na shughuli hiyo yote ya ujauzito.
Sisi kwa mashinani tumekuwa tukifunza watu na siku, hasa siku ya leo tumekuwa tukifunza watu watoto ambao wamezaliwa wamefikisha hiyo miezi 7, miezi 8, au watoto si uchawi, kwa sababu wengi tumekuwa tukitembelea mashinani wanatuambia hiyo ni uchawi na amerogwa na mama, amerogwa na jirani yake, lakini leo tunawaambia hakuna uchawi, huyo mtoto anafaa kupelekwa hospitali.
We do prevention of prematurity hapa kwa ANC. Tunaona wamama around 50 per day. Na hao wamama tunaweza kuwaeleza jinsi ya kuzuia kupata watoto ambao hawajafikisha masiku. Pia tuko na katika kliniki ya chanjo ya watoto, watoto ambao wanakuja hapo around 100 to 150 mothers per day bring their children hapo for immunization. Na pia tunaweza kuwaambia jinsi ya kuzuia hiyo hali ya kupata mtoto ambaye hajafikisha.
Kuna namna ya mtoto anaweza zaliwa ikiwa hajafikisha siku, lakini kupitia ile tunaita skin to skin ama kangaroo, huyo mtoto anaweza kupata kuongeza kilo na aweze hata kuachiliwa kwa hospitali kwa siku chache.
Some of the factors that are making now our
Na kwingineko, serikali